Kitu ambacho hakiko sawa kati ya Haji Manara na Ally Kamwe, na kutokuwa sawa ni ile kauli ya kuonyesha kwamba karibu watarudi kwenye nafasi yake. Mwezi wa saba ameuzungumzia mwezi wa saba kwamba hukumu yake mwezi wa saba inaweza kafika mwisho, kwamba mwezi wa saba asipoangalia Ally Kamwe anaweza kapinduliwa, kama huyu ambaye yuko pembeni atakuwa na nguvu, hasa kwa viongozi na mazingira yote ya Yanga. Swala Pacome Day, Manara ali criticize kitu ambacho kama mtu uko ndani hutaki kufanya vile. Sisi wote tuko kwenye taasisi, sio kila kitu ambacho mnakubaliana kwa asilimia 100. Kitu kingine kinaweza kufanyika, unaweza ukasema hiki sikubaliani nacho ndani kwa ndani, lakini huwezi ukatoka public ukasema hiki sikubaliani nacho, hiki naona uchale uchale, kitu ambacho kinakuwa si.
Labda Israeli, kuna hili ambalo hivi sasa linaendelea chini kwa chini la aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara pamoja na afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe. Taswira yako ni ipi katika hili jambo ambalo linaendelea hivi sasa?
Kwenye swala la Ally Kamwe na Manara kidogo linastua. Kwanza story yenyewe ilianzia kwa Gharib Mzinga. Gharib Mzinga akasifiwa na Manara. Manara akamsifia kwamba bonge la mtangazaji, natamani ungefanya hivi na hivi, lakini ilikuwa ni mchezo ambao ulikuwa unaelekea kati ya Yanga na Azam FC. Sawa. Akamsifia. Kuna watu kwa sababu alisifia kabla ya mchezo, kuna watu wakaanza kuamini kwamba anamtengenezea mazingira kwamba mechi ya Yanga na Simba na Yanga na Azam, basi anatamani kumuona Gharib Mzinga akitangaza. Umeelewa? Watu wakasubiri tuone kama Azam wataingia kwenye mfumo au watakuwaje. Lakini kwenye magrupu ya Yanga ilikuwa nazungumzwa kwamba walikuwa na mdisi sana Mpenja. Sawa. Walikuwa na mdisi Mpenja kwamba akitangaza mchezo kati ya Yanga na timu nyingine yoyote, Yanga wanafungwa, na huo ushereheshaji wake unafanya mashabiki wa Yanga kuumia. Kwa hiyo alivyokuwa ameiposti ile Manara kidogo mtaani hapa kuna nini tena? Sasa mwisho wa siku mchezo ukachezwa, sawa eh? Na Yanga akafungwa na mtangazaji alikuwa ni Baraka Mpenja. Sasa baada ya hapo, maana yake nadhani ilikuwa ni kabla, akaenda afisa habari wa Yanga, maana yake Ally Kamwe, akaenda kutoa, yani kama kuweka ile sawa, kwa sababu mtaani ilileta taharuki kwamba kwa nini mtu anatoka kumwambia mtu fulani ndo atangaze mechi hii, umeelewa? Ali baada ya kuona ile sign akaona hii sio sawa kwenye taasisi, inaweza katengeneza kitu ambacho sio kizuri kwa watangazaji wenyewe, lakini pia hata kwenye sura yenyewe. Akatoka nadhani ni Mpenja wenyewe, akaanza kumhoji Mpenja TV, akaclear kabisa kwamba huu sio msimamo wa klabu, huu ni mtazamo wa mtu mwenyewe, sawa. Na akaongea kabisa akasema lazima Mpenja aheshimiwe. Mpenja ni legend kwenye utangazaji wa mipira hasa kupitia TV. Kwa hiyo hata Gharib pia ni mtangazaji mzuri, lakini Mpenja aheshimiwe na isifikie hatua watu kugawanywa. Ile kauli ukimwangalia Ali ambaye yuko Yanga na Manara ambaye pamoja na kwamba amesimamishwa masuala ya mpira miguu kuzungumzia na kufanya vyovyote, lakini amekuwa akifanya hizo shughuli, bado inaonekana yuko ndani ya sehemu ya Yanga. Kwa ile tafsiri ambayo Ali akaichukua akaona kama ni sehemu, kama akiacha kama ilivyo inaonekana ni msimamo wa Yanga. Yeye kama afisa habari wa Yanga kuweka clear kwamba hii sio msimamo wa Yanga. Sasa nini ambacho kimefanyika? Ukiangalia wadau wengine pia wakaibuka maeneo tofauti wakikosoa yale maswala, kwa sababu ilionekana kama ni vita ambayo Manara anainua itokee kati ya Gharib Mzinga na Mpenja, kuwagombanisha. Na pamoja anapiga story, hey, post iko hivi. Umeelewa? Kwa hiyo angalia mazingira hayo. Sasa ukiangalia sasa taswira jinsi ilivyotengenezwa, na Manara naye baada ya majibizano ya alivyorudisha nani manake Ally Kamwe alipokuja kujibu sasa kuhusiana na kile kitu ambacho kimezungumzwa na kimeandikwa na Ali Manara na Haji Manara, Manara karudi akaonyesha kabisa kama kuna kitu ambacho hakiko sawa kati ya Haji Manara na Ally Kamwe, na kutokuwa sawa ni ile kauli ya kuonyesha kwamba karibu watarudi kwenye nafasi yake. Mwezi wa saba ameuzungumzia mwezi wa saba kwamba hukumu yake mwezi wa saba inaweza kafika mwisho, kwamba mwezi wa saba sio mwisho, na ameanza kujinasibu kwamba yani hakuna mtu yoyote, yani hakuna mtangazaji yoyote au no, hakuna afisa habari yoyote ambaye anaifikia quality yake.
Quality ya Manara kwa maana yake. Sasa ukiangalia anachokizungumza ni nini? Yanga ina msemaji ambaye ni Ally Kamwe. Ally Kamwe mpaka dakika hii kaprove kwamba ana uwezo mkubwa wa kuongoza kila kitu kikaenda vizuri na kusiwepo na doubt yoyote. Ile nafasi ya Ally Kamwe na Haji Manara ina vita kubwa sana. Inawezekana ndio pia kitu ambacho kimemfanya Ally Kamwe akaenda akazungumza kabisa kwamba huu sio msimamo wa klabu. Kwa sababu kama angekaa kimya angeonekana Haji Manara ana nguvu kuliko Ally Kamwe. Kwa hiyo ukiangalia hiyo situation tu unaanza kuangalia kuona kuna shida. Sawa. Ndani ya hii nafasi aliyepo katika nafasi asipoangalia Ally Kamwe anaweza kapinduliwa, kama huyu ambaye yuko pembeni atakuwa na nguvu hasa kwa viongozi na mazingira yote ya Yanga. Na kama nilivyosema ugumu huko, yani kuna changamoto ambayo iko katikati hapa. Kama watu watalalia upande wa Haji Manara, hii vita kutokana na posti ya Haji Manara ambayo kairudisha, kazungumzia vitu vingi sana pamoja na kuponda watu, lakini karudi kuzungumzia afisa habari wa Yanga kwa namna ambayo hajamtaja jina, lakini kwa mtu mwenye akili atajua kabisa hapa hapako salama. Kwa hiyo pekee kilichobakia ni kwa uongozi wa Yanga, sawa, kuona hii situation inakuwaje, kwa sababu kama yeye anasema muda wa kufunguliwa umekaribia, hatujui TFF kama watazingatia kufunguliwa kwake au wataona kama aendelee kuchukulia kifungo kama ambavyo ishawahi kusikika kwamba alikuwa atumiki kifungo, bado alikuwa anajihusisha na masuala ya mpira. Sasa sijui nini ambacho kitatokea, lakini mimi ninachokiona sasa hivi, licha kwamba mimi nishawahi kuzungumza kipindi cha nyuma kwamba kuna shida humu ndani, kuna shida ambayo ikija kufumuka itakuwa tabu, lakini mazingira ni hayo. Lakini kitu kizuri ambacho kwa upande wa Mpenja pamoja na Gharib Mzinga wamekiweza ni kwamba situation yao haijaharibika. Hata watu wao wa karibu wamejaribu kuwaweka karibu kwamba msiingie katika mtego huu, kwa sababu kuna sehemu mtu ukisifiwa sana, sana kama unajua, kuna kipindi utaanza kuwaona wenzio kama hawajui, alafu unaanza kuvimba, kitu ambacho kitapelekea kwamba Mpenja mwenyewe ambaye mimi nasema ni mmoja kati ya watu ambao wana mafanikio lakini wana hekima kubwa sana, wana heshima na kila mmoja, inawezekana akajisikia vibaya, kwa sababu inawezekana naye kahusika kumsaidia Mzinga akafika pale, na Mzinga akijiona kwamba ni bora kuliko yeye, maana yake ataanza kumdharau yeye. Lakini mpaka dakika hii kitu ambacho nakiona kinaendelea vizuri ni kwamba wanaendelea vizuri, lakini shida itakuwa ndani ya klabu ya Yanga endapo viongozi wa Yanga watashindwa kumanage hii situation. Haji Manara anataka kurudi kwenye nafasi yake tarehe mwezi wa 7, sijui tarehe ngapi, mwezi wa 7 anataka kurudi. Ally Kamwe ndo yule ambaye yupo kwenye nafasi yake. Kama watashindwa kutengeneza mazingira ya hawa watu wakafanya kazi pamoja, inawezekana ikaleta shida, mmoja akaanza kutengenezewa zengwe, na kama watamwacha mmoja au wataacha mazingira ya kupambana nje hivi yaendelee, inawezekana yakawa sio mazuri hasa kwenye taswira ya klabu, kwa sababu kuna wakati mwingine Haji Manara anaweza kafanya kitu kikaonekana kama kimetoka kwenye klabu, si ndio? Akaamrisha hata mashabiki fanyeni hivi. Nakumbuka kwenye swala la Pacome, nishaye kuzungumza hili swala la Pacome Day, Manara ali criticize kitu ambacho kama mtu uko ndani hutaki kufanya vile. Sisi wote tuko kwenye taasisi, sio kila kitu ambacho mnakubaliana kwa 100%. Kitu kingine kinaweza kufanyika, unaweza ukasema hiki sikubaliani nacho ndani kwa ndani, lakini huwezi ukatoka public ukasema hiki sikubaliani nacho, hiki naona uchale uchale, kitu ambacho kinakuwa sio sawa. Lakini Pacome Day mimi tuliona Manara alionekana kutokukubaliana na watu kuweka manani kichwani, kitu ambacho kilifanikiwa. Unanielewa situation kama hiyo. Kwa hiyo shida hii ya kurudi kwenye nafasi na mtu kubakia kwenye nafasi ipo kwa upande wa viongozi. Kama atashinda kuimanage, kutakuwa na mfurugano mkubwa sana ndani ya Yanga.
Shukrani sana Lugano.
Asante sana.